Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Tumeona chini ya Rais Wallace Karia, Taifa Stars tunaingia AFCON mara mbili ndani ya miaka 6. Hii kwako una maoni gani?
Kwanza ni rais ambaye alifanikiwa kwenye football ya nchi. Kongole sana rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia. Hongera sana makamu wa rais wa TFF kakaangu Bwana Nyamlani. Lakini za kipekee ziende kwa katibu mkuu wa TFF Bwana Kidao. Wamefanikiwa kwenye mambo yote mawili kwenye football ya nchi. Wamefanikiwa ndani ya uwanja na wamefanikiwa nje ya uwanja. Ukiachia 1982 akina Peter Tino wanatupeleka Lagos, Nigeria. Ukitoka kipindi kile, Mheshimiwa Wallace Karia kipindi chake ndio anaipeleka timu kwenye AFCON mara mbili mfululizo. Ukiachia AFCON mfululizo, kipindi cha Rais Karia katibu mkuu Kidao ndio kipindi ambacho timu ya kinadada under 17 ambayo jana ilikuwa inacheza mechi ya kirafiki na Morocco pale, na mimi nilikuwa mmoja ya shuhuda wa kushuhudia hiyo mechi, tunakwenda kushiriki katika kombe la dunia India.
Kabisa.
Kipindi cha Wallace Karia, mipango na mikakati iliyotengenezwa vizuri ndani ya chama cha mpira, na ndio maana wadhamini wakuu Azam Football Club wakaamua kuja kuwekeza kwenye mpira wetu.
Kabisa.
Leo zawadi ya mshindi alikuwa anaichukua miaka 10 iliyopita ndio zawadi anaichukua Lete Mkadaraja kwenye ligi yetu ya NBC. Huyo ndio Mheshimiwa Karia. Hii inakupa namna ambavyo alivyofanikiwa ndani ya uwanja. Na ndio maana leo hii tumekuwa na ligi bora ya tano katika bara la Afrika kwenye nchi 54 wenye ligi yao wanakaa wanasema Tanzania ni timu ya ni nchi ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Karia amefanya kazi nzuri katika soka kwenye nchi hii. Kwa nini hatumsemi? Kwa nini hatumuimbi? Nichukue nafasi hii kupitia Mtita TV niwaombe sana kamati ya utendaji ya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Najua TFF inaongozwa kwa katiba, katiba ambayo wameitunga wao kama wao kwa maana ya Watanzania, si katiba ambayo alitunga Mwenyezi Mungu. Katiba imetungwa na watu. Wakae waitizame vizuri Watanzania, bado tunamhitaji Karia kwa rais wa mpira katika nchi hii. Leo kwa mguu huu wangu wa kulia na wa kushoto, macho yangu mawili katika watu waliokwenda katika kituo cha Mnyanjani Tanga, nimefika kwa mguu wangu, nimeona Karia aliyofanya katika mpira wetu nchini. Kuna uwekezaji mkubwa uliofanyika katika mkoa wa Tanga, katika eneo la Mnyanjani. Nendeni waandishi wa habari mkafanye interview na watu pale waone kazi iliyofanywa na chama cha mpira wa miguu katika nchi hii. Lakini waandishi wa habari mmekuwa nyuma sana kuizungumzia hii. Basi kama Mnyanjani mbali, mimi mwenyewe nilitoka nikaenda Kisarawe tu Kigamboni, hamuoni? Jambo ambalo Watanzania miaka nenda miaka rudi tulikuwa tunalilia, tuna vipaji lakini tulikuwa hatuna sehemu ya kutunzia hivi vipaji. Leo Mheshimiwa Karia amekwenda kufanya uwekezaji mkubwa katika hilo. Brother, hebu tujaribu kuleta kumbukumbu miaka 10 nyuma iliyopita, kama tulikuwa na timu za kike strong katika ligi, katika nchi yetu. Leo tuna timu za wanawake strong. Jana tulikuwa tunacheza friend match pale na Morocco under 17. Hii mechi ya pili tulianza Jumamosi, jana ilikuwa marudio. Nenda kaangalie vipaji vya kike vinavyofanya kazi kwenye nchi.
Soka linapotembea.
Timu ya wanawake wa Simba Sports imekwenda kushiriki kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake kuna uwekezaji mkubwa katika soka la wanawake kwenye nchi. Leo huwezi kusema unaizungumzia timu ya wanawake katika uwekezaji bila kuitaja chama cha mpira wa miguu, kwa sababu wao ndio chimbuko la kufika hapa tulikofika.
Dar es Salaam Young Africans, Yanga Princess leo wamekwenda kufanya usajili mpaka wachezaji kutoka Ghana, Nigeria, Namibia, kwa sababu ni uwekezaji mkubwa uliowekezwa, watu wakapata mwanga wakaamua kuwekeza katika mpira wa wanawake. Haya yote brother, huwezi ukayazungumza katika football ya Tanzania bila kumtaja Wallace Karia. Ni rais ambaye amefanya kazi kubwa. Lakini Karia na watu. Ukimwachia bwana Kidau, ukimwachia bwana Nyamlani, kuna ndugu yangu mmoja anafanya kazi kubwa atajwe kwenye nchi hii. Si umeelewa vizuri? Mkurugenzi wa michezo kwenye nchi hii ni kijana mdogo, kijana shupavu, kijana mwenye uelewa mkubwa. Na ndio maana Karia akaona ili nisonge mbele niwe na kamanda anaitwa Oscar Milambo. Karia kama timu inanikumbusha timu ya taifa amejua kuipanga vizuri ya mwaka 2000 tunacheza na timu ya taifa ya Ghana. Maana yake amepanga timu kabambe ambayo anahakikisha kwamba soka la Tanzania linasonga. Unajua mwaka 2000 unazungumzia timu ya taifa unamtaja mtu mmoja tu Steven Nemes, uliwahi kumuona? Eh? Fubeki ya kulia anacheza David Mwakalebela, uliwahi kukutana na hiyo timu? Tatu anacheza Kenneth Pius Mkapa, ulikutana na hiyo timu? Nne anakwenda Godwin Aswile Mlimba, ulikutana na hiyo timu? Sentafu anakwenda George Magere Masatu, hiyo national team brother. Six anatembea mtu mmoja Hussein Aman Masha, unajua hiyo timu? Saba anakwenda mtu mmoja tu Mchunga Bakari Mandela. Mwamba huyo, ukipiga kiwe kama mwanaume anateleza tu. Nane mtu mmoja anaitwa Michael Paul Nylon. Tisa anatembea marehemu huyo, Mungu amweke mahali pema Saidi Mwamba hiyo Kizota. 10 kuna mtu mmoja anaitwa Innocent Yaule kutoka Zanzibar. 11 Juma Bakari Kidishi. Hiyo timu ya taifa ndio ambayo mimi mpaka sasa hivi sijaiona. Hiyo ndio listi ya Karia ulipanga katika chama cha mpira TFF. Amepanga watu makini. Wagana wako vizuri. Golini anatembea mtu mmoja anaitwa Abubakar Damba, mbili anatembea mtu mmoja anaitwa Isale Asale, huko anakwenda mtu mmoja anaitwa Emmanuel Mankwa. Nne Modiomo, tano Young Shimus. Sita kuna mtu mmoja ukitaja jina lake kwa Tanzania ni matusi tuishi hapo. Tumpongeze sana Mheshimiwa Karia. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri pamoja na vijana wake akina Oscar Milambo wanafanya kazi kubwa, akina Katibu Kidau wanafanya kazi kubwa, akina Nyamlani wanafanya kazi kubwa, lakini yote kwa yote nitumie nafasi hii kupitia Mtita TV. Moja, kuhakikisha kila mmoja asupport timu yake kwenye upande wake. Pili, tuache unafiki kuhakikisha kwamba tunaharibiana, kila mmoja pambane kuhakikisha kwamba timu zinafanya vizuri. Leo timu ikifanya vizuri ndio taifa limefanya vizuri. Leo tunajidaia Watanzania kupeleka timu nne kwa sababu tumefanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuendelee kuombeana dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini pia niongee na Watanzania kupitia Mtita TV. Uzalendo wa kweli unaanzia kwenye national team. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa brother, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, na mimi niwashukuru sana Mtita TV, nafanya kazi nzuri, nafanya kazi kubwa, pia natung'arisha dongo niloliona hili. Mtita fanya kazi yenu. Asante sana.
Asante.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?